Well, that is matters utilizing a pension to solve the housing crisis that we have in the country now. Let's head to Kakamega County, where the county government has announced that it will offer maize storage facilities to farmers to curb wastage during harvesting and reduce cases of aflatoxin manifestation. The decision was agreed after Governor Oparanya met maize stakeholders in Likuyani and highlighted that the county will start the receipting system that will enable farmers store their maize in government storage facilities.
Iko hii receipting system ambayo imekuja na inaanza mwaka huu, hii receipting system. Sasa wewe unavuna mahindi yako unapeleka kwa store, na tutakuwa tuta identify stores kabla ya kupanda mahindi ile inakuja. Tuta identify stores ambazo wewe utaambiwa peleka huko mahindi yako. Watapima mahindi yako, kama ni gunia 10 unaweka huko, na unapewa receipt. Hiyo receipt ni kama pesa. Unaweza kwenda kwa benki, ni benki inachukua hiyo receipt na inakupa pesa. Au unaweza kuwa na mkulima mwenzako, mnakutana, yeye pia ana receipt na wewe una receipt, anataka kununua mahindi na unamuuzia hiyo receipt, na hiyo mahindi inaendelea tu kuwa mahali iko. So it's a good system, lakini tukifika mahali pa implementation pia tutamuita tumwambie vile hii process itafanyika. Itakusaidia mambo mengi kabisa. Unaenda unaweka mahindi, ni si ukiweka iko wanamwaga tu pamoja, lakini wanajua wewe kwa hii mahindi ambayo ni gunia milioni 1 yako iko ndani huko magunia 10, si ndio? Yes. So hakuna haja ya wewe sasa kuweka mahindi kwa nyumba. Ile mahindi utaweka kwa nyumba na ile kukula peke yake, na ile unataka kuuza unapeleka huko.
Let's move to something different. Safaricom's mobile overdraft service, Fuliza, now rakes in more revenue for the telco than its mobile lending service, M-Shwari, less than 3 years after Fuliza's launch. Now, just looking at the numbers, data from the company's latest Sustainable Business Report indicates that Kenyans borrowed 351 billion shillings from the firm's mobile overdraft facility in the financial year 2020-2021, a 43% rise from 245 billion the previous year. This pales the 94 billion shillings that the telco lent out through M-Shwari over the same period, a 27% drop from 129.6 billion shillings the previous year. The number of active users on M-Shwari also fell 15% to 3.9 million during the period under review, down from 4.6 million users the previous year. The Fuliza overdraft service